إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Inshallah leo tunaondokea katika tafsiri ya sura Al-Qamar baada ya kumaliza sura An-Najm. Taban sura hii ni sura ya 54 kwa mujibu wa mpangilio wa msahafu ambao ndani yake mna sura 114. Sura hii imeshuka Makka, Makia, kama ambavyo ameandika Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake kwamba tafsiru sura Al-Qamar ni wahia makia, ni sura ambayo imeteremka Makka, kama vile sura nyingine zinateremka Madina, zinateremka Madina zinaitwa Madania. Na ina aya 55. Aya zake ni 55. Na kwa nini ikaitwa sura Al-Qamar? At-tasmiya kwa sababu ya aya ya kwanza tu yasomeka: a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Kwa sura hii ikaitwa sura Al-Qamar kutokana na hii aya ya kwanza ambayo ilivyo hiyo jina au neno la qamar. Naam, taban aya hii, sura hii ni sura ambayo tayari Ibn Kathir rahimahullah ameandika mukaddima wake. Ni miongoni mwa zile sura ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akipendelea sana kuzisoma katika hafla mbalimbali na vile vile katika sala za Eid, Eid al-Adha na Eid al-Fitr, alikuwa akisoma sura hii sura al-Qamar, na sura ambayo tuliisoma tumemaliza katika juma lililopita ambayo ni afwan sura Qaf. Amesema Ibn Kathir katika tafsiri yake, وقد تقدم في حديث أبي واقد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقرأ بقاف وقد اقتربت الساعة في الأضحى والفطر. Tumeshaelezea huko nyuma tulipokuwa tukisoma tafsiri ya sura Qaf katika hadithi ya Waqid kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akisoma sura hii katika Eid al-Adha na vile vile akisoma katika Eid al-Fitr. Wa kana yaqra'u biha min al-mahafil al-kibari, na vile vile alikuwa Mtume sallam akisoma sura hii au sura hizi mbili katika zile mahfal ambazo ni kubwa kubwa. Kuna mahfal inakuwa mkusanyiko ni watu wengi. Kwa Mtume sallam alikuwa akipendelea sana kusoma sura hizi mbili, kwa maana sura Qaf na sura Al-Qamar ambayo hii ndiyo tunaianza leo katika tafsiri hii. Sasa kwa nini kwa Mtume sallam apendelea kusoma sura hizi mbili? Ameandika Ibn Kathir liihtimalihima, kwa sababu ndani yake zimekusanya. Ukizipekura ndani yake kuna mambo yafuatayo. Kwanza, ala dhikri alwa'd walwa'id. Zimetaja sana sura hii masala ya alwa'd, kwa maana mambo ya kiyama. Alwa'id ni zile adhabu ambazo zilizokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziandaa kwa watu waovu. Na vile vile katika sura hizi mbili ameeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala bada al-khalq, kuumbwa kwa viumbe wameanza kuumbwa namna gani, na mambo mengine mbalimbali ambayo yenye kuleta ile hali ya mawaidha kama vile tauhidi, Na wa ghairu dhalika min al-maqasid al-azima. Huu ni mukaddima, yani ile introduction ya al-Hafidh al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri hii ya sura al-Qamar. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tunaanza kufasiri sura hii kwa kuomba msaada. Alba'u huna al-isti'an, yani kwa maana tunaomba msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa kurehemu na mwenye kurehemu, katika tafsiri ya sura hii. Aya ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anasema iqtarabatis sa'at wa inshaqqa al-qamar, saa ya kufika kiyama imekurubia. Iqtarabatis saa, saa kwamba kiyama kufika kwake imekurubia. Kukurubia huku ni kule ambapo kama alivyokueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo tulisoma katika darasa lililopita, hadithi ya an Sahal bin Sa'd qal sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema bu'ithtu ana was-sa'a wa hakadha, kwa maana nimetumwa mimi kuwa ni mtume na kiyama basi kama hivi. Akaashiria vidole vyake viwili, kidole cha as-sababa na kidole cha al-wusta, akaviashiria. Na katika riwaya nyingine ambayo tulisoma vile vile katika darasa lililopita, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathali wa mathalu saa, mfano wangu mimi na saa ya kiyama kahataini, ni kama vidole hivi viwili. Wafarraqa baina isba'aihi alwusta wallati tali al-ibham, Bwana Mtume sallam akavitenganisha kidole hiki cha kati na kati na kile ambacho kinachofuatia baada ya gumba, akaweka alama ya V kama vile alama ya Chadema, kuonekana kwamba kiyama na mimi tuko distance hii. Tukasema kwamba ni distance ambayo au masafa, sijui utayapima kiasi gani ili upate kwamba ni mbali. Kama utatumia kilometers, utatumia centimeters, utatumia kipimo cha aina yoyote, miaka, basi bado hapa ni karibu mno. Kwa maana Allah akasema iqtarabatis saa, saa ya kufika kiyama imekurubia. Iqtarabatis saa, ama saa ya kufika kiyama, jambo hili watu wafahamu ya kwamba Allah anasema imekurubia. Na Ibn Kathir katika tafsiri yake hii anasema yukhbiru ta'ala an iqtirabi as-sa'a wa firaq ad-dunya wa inqidaiha, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakhabarisha juu ya suala zima la kumalizika kwa dunia, dunia iwe kwisha, inqida, kwa maana hakuna tena. Sasa nini ni kwamba tukio hili liko karibu mno sana, na kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala katika sura An-Nahl aya ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ata amrullah fala tastajiluhu, imeshafika amri ya Allah basi msihimize. Maana yake ni kwamba suala la kiyama hili lishafika. Kwa hivyo nyie mnopinga kwamba hakuna kufufuliwa, basi fala tastajiluhu, msihimize mkaona kwamba jambo hili halitatokea. Ahlul ilm wameifasiri aya hii kwa kusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametumia sigha ya fi'l al-madhi, ata, yani kitu ambacho kimeshatuka. Kama mfano ukisema kwamba mimi jana nilikula, akaltu, dhahabtu, fulani jana jaa, alikuja. Kwa hivyo imetumika fi'l al-madhi litahqiq, ili kukupa kwamba jambo hili ni 100 kwa 100, halina dosari lolote, na haikutumika kwamba kitakuja kiyama, bali imetumika kishafika. Ata amrullah ni kwamba amri ya Allah imeshafika, na si fala tastajiluhu, msihimize. Akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 1 surat Al-Anbiya, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, ama kwa hakika hisabu ya watu imeshakurubia. Iqtaraba linnasi, kwamba watu wao kule kuhesabiwa kwao, iqtaraba, kushakurubia, lakini watu wapuuza, wamo katika mghafala na mghafala, hali ya kwamba napuuza. Amesema Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi katika tafsiri hii ya aya hii nambari 1 katika sura Al-Anbiya, tafsiri nzuri kabisa. Anasema kwamba katika mwelekeo hii kwamba watu hisabu yao imeshakurubia kwa maana kiyama, lakini wanapuuza, ni jambo ambalo anasema Sheikh ya kwamba hadha ta'jibu min halati nnas, ama hili ni jambo la kustajabia watu. Ukitaka kustajabia watu wastajabie hivi, waambiwa kwamba nyinyi kuhesabiwa kwenu kushakurubia, lakini ndio kwanza wako katika al-i'rab, katika hali ya kupuuza. Wa annahum la yanja fihim at-tadhkir, wala hayanufaishi nini maonyo, makumbusho, hali ya kwamba hisabu yao ishakurubia.
Na vile vile wala yaruna ila nadhir, wala hawachungi yale maonyo wanayopewa. Wa annahum qad qaraba hisabuhum, na hakika wao hesabu yao imeshakurubia. Anasema Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi rahimahullah katika tafsiri hii, anasema walhalu annahum fi ghaflatin mu'ridun, hali ya kwamba wao wako katika mghafala mkubwa na halafu wanapuuza. Ai maana yake ni kwamba ni ghaflatun amma khuliqu lahu, ni kwamba ule mghafala kutokana na yale ambayo waliumbiwa kwayo. Wa i'rabu, na kule kupuuza, amma zajaru bihi, kwa yale waliokemewa kwayo. Bimaana kwamba mtu ameumbiwa afanye jambo fulani, wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Sasa watu wako katika mghafala na hili, na vile vile ni kwamba wako katika suala zima la kupuuza yale ambayo wameagizwa na kukemewa kwayo. Akasema kwamba kaannahum lidunya khuliqu, ni kama kwamba wao wameumbwa kwa ajili ya dunia, walitamatta biha wulidu, na kama kwamba wamezaliwa kwa lengo la kustarehe, kwamba duniani wameletwa waje kuenjoy tu basi. Kwa namna hii ni kwamba wameghaflika kwa lile ambalo waliumbiwa kwalo, na vile vile wapuuza yale mambo ambayo walikuwa wameambiwa wayatekeleze au wayaache, kwamba ni mambo ya haramu. Kwa maana hii basi utaona kwamba mwanadamu ameingia katika hasara kwa sababu hisabu yake iko karibu kuhesabiwa, lakini bado yuko katika mghafala mkubwa na yuko katika suala zima la kupuuza. Aya hizi mbili kama ukizifuatilia, ziangalie vizuri na ichanganye na aya hii tunaisoma leo. Aya ya kwanza katika Surat An-Nahl, ata amrullah fala tastajiluhu. Aya ya kwanza katika Surat Al-Anbiya, iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Na aya tunasoma hii leo, iqtarabat as-saa. Nini kinachojiri hapa? Aya zote hizi ziko nambari moja. Surat Al-Qamar, aya ya kwanza kabisa inazungumzia habari kwamba kiyama kishakurubia. Al-Anbiya, aya ya kwanza kabisa, hisabu ya watu imeshakurubia. Surat An-Nahl, aya ya kwanza kabisa, jambo la kiyama mbona lishafika? Kuonesha kwamba jambo hili lina umuhimu mkubwa kiasi ambacho sura tatu tofauti zimeanza na topic hii yenye kutisha kabisa mwanadamu kama atakuwa anaizingatia. Naam, Ibn Kathir katika tafsiri yake akawa amejaribu kuorodhesha baadhi ya hadithi nyingi ambazo walillahi alhamdu kwa wale ambao waliosoma tafsiri ya surati An-Najmi, basi itakuwa hakuna haja ya kuzikariri. Kumbukeni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika surati An-Najmi, hadha nadhirun min an-nudhur al-ula azifat al-azifa. Tukaifasiri aya hii, basi ndani yake Ibn Kathir akatiririsha al-ahadithi ambazo zinazoelezea kuhusu kiyama kwamba kishakuwa karibu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuzikariri hadithi hizo, bali tuendelee na tafsiri yetu. Iqtarabat as-saa, kwamba saa ya kufika kiyama imekurubia. Wanshaqqa al-qamar, na mwezi umeshapasuka. Wanshaqqa al-qamar, na mwezi umepasuka pande mbili. Shaqqa. Ibn Kathir akaandika ya kwamba suala hili la kupasuka kwa mwezi, kad kana hadha fi zamani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kama wulida dhalika fi al-ahadith al-mutawatira bil asanidi as-sahiha. Anasema jambo hili la kupasuka kwa mwezi lilituka wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama zilivyopokewa hadithi nyingi na zimefikia katika hatua au ile stage ya mutawatir kwa asanidi, yani sanadi iliyokuwa nzuri kabisa, haina gogoro lolote. Na akaandika vile vile wa hadha amrun, na jambo hili muttafaqun alayhi baina alulamai, kwamba wamekubaliana wanazuoni wote anna inshiqaqa alqamar qad waqa fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mwanazuoni ambaye alopinga akatia ila akasema hakuna, hakupasuka. Wote wanazuoni wamekubaliana kwamba ni kweli mwezi enzi za uhai wake Bwana Mtume sallam, mwezi huu mwezi pande mbili, taa moja huku na moja huku. Ibn Kathir akaziorodhesha hadithi zifuatazo zenye kuthibitisha tukio hilo. Anasema hadithi hizi alwaridatu fi dhalika ni kama zifuatazo, mmeziona hapa, ameziorodhesha. Kuna hadithi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwanza ni riwaya ya Anas bin Malik. An Anas bin Malik radhiallahu anhu qala, amesema kwamba sa'ala ahlu Makkah an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayatan fanshaqqa al-qamar bi Makkah marratayn, kwamba watu wa Makka walimuomba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam muujiza. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hali hii, yani katika riwaya hii yaashiria kwamba mwezi ukapasuka, na katika kupasuka kwake ikawa umepasuka ni pande mbili.
Kwa hivyo hii ndiyo iqtarabat as-saa wa inshaqa al-qamar. Hadithi hii ni hadithi ambayo iko katika Sahih Muslim. Riwaya pili ni riwaya ya Jubair bin Mut'im radhiallahu anhu, anasema kwamba an abihi inshaqa al-qamar ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fasara firqatayn, mwezi katika enzi za uhai wake Mtume sallam ulipasuka pande mbili, yani fasara ukawa ni firqatayn in two pieces, moja iko huku na moja iko huku. Na yaonyesha dhahiri ya kwamba jambo hili lilikuwa katika maeneo ya majabalini, na inasema riwaya kwamba firqatun ala hadha aljabal wa firqatun ala hadha aljabal, yani mwezi ulipopasuka sehemu moja nusu iko upande huu wa milima na nusu nyingine iko upande mwingine wa milima, kwa maana ikawa ni mwezi umepasuka pande mbili. Lakini makafiri wakasema faqalu saharna Muhammad, ama Muhammadi ni mchawi, kwa hiyo ameturoga. Faqalu, lakini wakasema hivi, in kana saharna, ikiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameturoga, fa innahu la yastati'u an yusahhira an-nasa kullahum, ni kwamba hawezi akawaroga watu wote, ikawa kila mtu ameshuhudia ile tukio. Bwana njoo, unaona mwezi ule umepande mbili, watu ambao si wa Maka wako nje ya Maka wote wameona. Sasa makafiri wakasema la, hapana, katuroga. Wengine wakasema haiwezekani, iwe sote katuroga, haiwezekani. Hii hadithi ambayo iko vile vile iko katika Sahih Bukhari. Riwaya nyingine ni riwaya Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma قال, amesema inshaqa al-qamara fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii iko katika Sahih Bukhari. Na riwaya nyingine ya Abdullah bin Umar, عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال في قوله، katika kauli yake اقتربت الساعة، يعني قول الله اقتربت الساعة وانشق القمر، قال وقد كان ذلك على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na akasema kwamba ulipasuka inshaqa filaqataini, kwa maana ya pande mbili, ikawa upande mmoja filaqatan min duni aljabal wa filaqatan min khalfi aljabal, sehemu moja ya mwezi iko milimani huku na nyingine sehemu ya mwezi uliopasuka nusu yake iko milimani huku. Kwa jambo hili ni jambo ambalo limetokea na wala halina shaka ndani yake. Na riwaya ya mwisho alitoa Ibn Kathir katika kuthibitisha tukio hili ni riwaya ya Abdullah bin Mas'ud. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال انشق القمر على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم شقتين شقتين، kwa maana sehemu mbili, hatta nadharu ilayhi, mpaka bwana mtume watu wakauangalia mwezi ule. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema bwana mtume sallam, ishhadu, ushuhudieni, ushuhudieni. Anaambia tunashuhudia jamani, mwezi umepasuka ule, tumeuona, tumeuona. Je, nimekurogeni? Ndio. Almuhimu ikawa bwana mtume akatoa ushuhuda, watu wote wakawa wameshuhudia kwamba mwezi umepasuka pande mbili. Sasa tukio hili ni tukio ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza hapa leo kwamba kiyama, hiyo saa ya kiyama imekurubia na mwezi umeshapasuka. Ahlul ilm wakasema kwamba min alamati saa, min ashrati saa, kuna zile alama za kiyama ambazo kad madha, zimeshapita, na miongoni mwayo ni hii. Kama ilivyokuwa miongoni mwa dalili za kiyama ishara zake ni kuletwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii imeshapita. Na vile vile kuna dalili ambazo zimeshapita, miongoni mwayo kule kupasuka kwa mwezi, yaonekana kwamba dalili tosha, kiyama kiko karibu. Iqtarabat saa, saa ya kufika kiyama imekurubia. Wanshaqa alqamar, na mwezi umepasuka, kama ambavyo ilivyoonekana katika dalili zote zilizokuja zaonesha suala hili. Naam, aya inayofuatia Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba iqtarabat saa wanshaqa alqamar. Kabla hapo kulikuwa kuna hili jambo la dalili, labda tuliweke vizuri zaidi, kwa sababu tulizungumza katika darasa iliyopita azifatil azifa, kuamini yaumul akhir kuna mambo yake ndani, lakini la kwanza ni kwamba mtu aamini alamati saa, ashrati saa. Na kwa nini? Kwa sababu Allah anasema waqad jaa ashratuha, kwamba hicho kiama alama zake, ishara zake, dalili zake mbona zimeshakuja. Kwa hiyo kwanza kabisa mtu aamini dalili za kiyama. Huwezi kuamini kwamba kiyama kiko, first step uamini kwamba ziko dalili za kiyama. Sasa dalili hizi nakumbuka kwamba katika darasa hili kama mwendelezo tu kwa faida tulizielezea zile ambazo zimeshapita kadil qada, na ziko dalili nyingine Mazala bado zinaendelea kuwepo, bimaana zapita lakini bado zinaendelea kuwepo, tukazieleza nyingi. Na kuna dalili nyingine, hizi ni dalaili zile kubwa, dalili kubwa hizi zinakuwa ni mutatada, zinafuatana. Sasa hizi ni kidogo tutabidi tuzitolee maelezo kabla tujaenda mbele, kwa maana tunakamilisha lile somo la kuelezea habari za dalili za kiyama. Naam, tulitumia ile kitabu cha Fadila Sheikh Fauzan hafidhahullah, ambapo ni mashuhuri kitabu hichi kinaitwa Al-Irshadu ila Sahihi Al-I'tiqad. Katika ukurasa ambao kwa mujibu wa nuskha yangu ameelezea masala ya kuamini siku ya kiyama, baadaye akaja akaelezea hizi dalili za kiyama akazigawanya kama tulivyoona. Baadaye akawa anaelezea sasa dalili kubwa. Miongoni mwa dalili kubwa ni kama zifuatazo. Ya kwanza, kwa mujibu wa taratibu alizoweka shekhe, ni dhuhuru al-Mahdi, kudhihiri kwa Mahdi. Hii ni dalili ya kwanza. Hizi kubwa na zinakuwa ikianza moja basi hakuna ile interval kwamba lekaiwe alafu nyingine hii, ni kwamba ikianza moja ikimalizika inakuja nyingine, hivyo hivyo mpaka mwisho wakati wa kupulizwa parapanda. Kwa miongoni mwa dalili kubwa za kiyama ni kule kuja kwa al-Mahdi. Ameandika shekhe kwamba an Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tanqadi al-ayyam wala yadhhab ad-dahr hatta yamliku al-arab rajulun min ahli baiti yuwafa'u ismuhu ismi, rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi bi isnad sahih. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba masiku hayatamalizika na zama hazitakwisha, kwa maana hakitasimama kiama mpaka pale ambapo itakufikia hatua katika bara la Waarabu kuna mtu huyu ambaye kwa mujibu wa sifa ni Mwarabu atamiliki na atakuwa katika min ahli baiti, katika familia yangu, watu wangu wa nyumbani, na jina lake la oana, bimaana liko sawa, yani ismuhu, jina lake ni kama vile ismi, jina langu mimi. Kwa hiyo hapa yathibitisha kwamba Mahdi atakuja, na hivi ndivyo ambavyo waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, al-ahadith allati yuhtajju biha ala khuruj al-Mahdi ahadith sahiha rawaha Abu Daudi wa Tirmidhi wa Ahmad wa ghayruhum. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah asema kwamba hadithi zenye kuthibitisha kwamba hoja atakuja Mahdi kabla kiyama kwamba ni dalili mbona nyingi, na hadithi hizi Imam Abu Daudi, Imam Tirmidhi na wengineo wamezipokea. Na vile vile akasema mwanachuoni kala al-Allama as-Safarini, waqad takatharat ar-riwayat wal athar bi amri al-Mahdi, mbona riwaya zimekuwa ni mutawatir, yani ni nyingi sana athari hizo kuhusu kuja kwa Mahdi kwamba ni dalili ya kiyama. Sheikh Fauzan akatupa maelekezo hapa ambayo tutapata faida ndani yake kuhusu dalili hii. Anasema jina lake huyu Mahdi wa ismu al-Mahdi ni Muhammad bin Abdullah, jina lake ni Muhammad bin Abdullah, na mtume wetu anaitwaje? Muhammad bin Abdullah. Ni kwa riwaya ndio maana akasema kwamba ismuhu, jina lake itakuwa ni kama ismi, jina langu, na min waladi al-Hasan bin Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, ni katika kizazi cha Hasan bin Ali bin Abi Talib. Tukisema Hasan bin Ali bin Abi Talib ni mjukuu wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo pale akasema kwamba huyu atatoka min ahli baiti, yakhruju fi akhir az-zaman wa qad imtala'at al-ardu jawran wa dhulman fayamla'uha 'adlan wa qistan. Atakuja katika zama za mwisho kwamba na dunia tena hiyo zake, lakini wakati huo itakuwa dunia imejaa dhulma, qad imtala'at dhulman, na imejaa kwamba hakuna suala la uadilifu. Kwa hivyo yeye atapokuja huyu Mahdi ataeneza katika ulimwengu nini? Al-adl wa qistan, yani uadilifu, na ikawa kila mtu ambaye aliyodhulumiwa ataweza kupata haki yake katika hali hii. Akasema ya kwamba wa fi kaunihi min walad al-Hasan sirrun latif. Ama huyu Mahdi, mbona katika kizazi cha Hasan kuna siri hapa, ipo siri kwamba atoka katika kizazi cha nani? Cha Hasan. Wa huwa anna al-Hasan radhiallahu anhu taraka al-khilafata lillahi faja'ala Allah min waladihi man yaqumu bil khilafa bil haqq. Anasema siri hii isikilize. Kama mtu ukifuatilia hizi tarehe Islam utakuta Hasan yeye alikataa suala la khilafa, kwa mimi kutawalishwa, akasema Lakini kukataa huku aliacha kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mimi sitaki. Kwa ilikuwa nia yake ni njema. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Sheikh Fawzan, kwa ile ikhlasi yake ameliacha jambo lillahi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba katika kizazi chake basi atamtoa mtu ambaye atakuja kuwa ni khalifa, kwa maana atakuwa ni mwenye kuelekeza ulimwengu mzima katika uadilifu, na itakuwa ni moja katika dalili za saa za kiyama. Na jambo hili anasema Sheikh Uthaymeen Fawzan hafidhahullah, wa hadhihi sunnatullah fi ibadihi anna man taraka li ajlihi shay'an a'tahu Allah au a'ta dhurriyatahu afdal minhu. Huu ndio mwendo wa Bwana wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upi? Sheikh Fawzan anasema yeyote mwenye kuacha jambo liajli, yani kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Chochote akikiacha kitu kwa ajili ya Allah, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa kilichokuwa kizuri zaidi, au atakuja kupewa vizazi vyake kitu kilichokuwa kizuri zaidi badala ya kile ambacho mtu alichokiacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii Sheikh Fawzan anahakikisha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo al-Allama al-Muhaddith Al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah akaiweka katika silsila hadithi sahiha mujallada wa pili ukurasa nambari 734. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, innaka lan tad'a shay'an lillahi azza wa jalla illa badalaka Allah bihi ma huwa khairun laka minhu. Ama kwa hakika wewe hutoacha jambo lolote kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah, isipokuwa Allah atakubadilishia lililokuwa bora kuliko lile. Hii ni hadithi sahihi. Lakini Albani hapa alikuwa mara nyingi akiweka mkazo zaidi katika nakasha wa la tasumu yawm as-sabt. Akaingiza hadithi hii kwamba mtu ukisema kwamba mimi sifungi, nitafunga mimi kwa sababu nafunga Arafa, sifungi Jumamosi, lakini katazo linakuja kwamba usifunge siku ya Jumamosi. Kwa hivyo ukiacha kwamba mimi sifungi, kwa nini? Kwa sababu unafuata amri ya Bwana Mtume, ni katazo tusifunge. Lakini na siku hiyo hiyo ya Arafa, basi Allah atakubadilishia kwa bora zaidi kuliko kung'ang'ania tu kwamba lazima nifunge, lakini kwa sababu umeacha kwa sababu ya Allah, basi Allah atakulipa thawabu. Hii katika munakasha. Almuhimu ni kwamba yaonekana dhahiri, ndugu zangu Waislamu, uachaji wa mambo utategemea na nia ya mtu. Unapoacha jambo lolote, basi itategemea na nia yako. Mfano, wafanya biashara akiambiwa mwana mkopo benki, riba nafuu, asema mimi bwana, utabaki hapo hapo, wenzio angalie wanapiga hatua mikopo ile, mimi mtaji wangu huu. Sasa umeacha mkopo kwa sababu una riba kwa ajili ya Allah, Allah atakubadilishia badala yake kizuri zaidi na cha kheri zaidi. Na kama wewe hukuweza kupata, kizazi chako kitakuja kupata kheri, kwa sababu baba yao aliacha jambo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kwamba mtu ataka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiacha pombe kwa ajili ya Allah, Allah atakubadilishia, atakupa, yani kwa maana unapenda kinywaji kingine kizuri na kinakupa afya. Umeacha kangara, ili ulevi wa maziko saa 8. Unguja zamani kwa kuna pombe inaitwa maziko saa 8, yani ukinywa asubuhi basi saa 8 watu la ilaha illa Allah, ikaitwa maziko saa 8. Basi ukiacha pombe, bia, Allah atakubadilisha kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah. Na vile vile kama utaacha, hata kama mtu amefika hatua anasema bwana, huyu mke sasa hivi basi namuacha kwa ajili ya Allah, Allah atakubadilishia, atakupa mke bomba mzuri kuliko yule. Lakini umwache kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Allah. Naam, tunaendelea na stori yetu. Kisha akasema Sheikh Fawzan, waqad inqasama an-nasu fi amri al-mahdi ila tarafaini, kwamba watu wamegawanyika kuhusu Mahdi katika makundi mawili. Angalia sasa hadithi tayari tushasoma, lakini kuna watu wamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni lile ambalo man yankir khuruj al-mahdi, wakataa kwamba hakuna swala hilo, na hawa wakiwemo ahlul ibadiyya, wao hadithi zozote ambazo zinahusiana na mambo ya akida al-ahadi wazikataa. Kwa sababu mbona halikutajwa ndani ya Qur'ani? Ukituuliza, ukizungumza mambo yatakuja mali awe ndani ya Qur'ani, lakini sio hadithi. Sema hamna swala la kuja mali wala si nini. Kundi hili. Na kundi jingine ni lile kundi ambalo man yughali fi amri al-mahdi, wao wamepindukia mipaka katika jambo hili la kuja kwa Mahdi. Kivipi? Ni min at-tawaif ad-dalla, ni makundi haya yaliyopotea. Hatta idda'at kullu ta'ifatin lizaimihim anna al-mahdi al-muntazar, kwamba kila kundi linadai kwamba sisi bwana tunaye Mahdi wetu, sisi tunaye Mahdi wetu ndio atakuja, sio huyo. Na wale ambao nani sio huyo, sisi tunasema huyu.
Akawataja Sheikh miongoni mwa hao farrafidha, Mashia. Mashia wao tadai anna al-Mahdi huwa imamuhum al-muntazar alladhi yantadhiruna khurujuhu min sirdabi. Ar-Rafidha, Mashia wao wana Mahdi wao ambao wanamsubiri atoke katika sirdabi, yani katika pango. Katika pango amezaliwa, baada ya kuzaliwa amekaa mpaka katika kipindi cha miaka 9 tu, bado mdogo, ndio akaingia katika pango huko mpaka leo takriban miaka 1500 hajatoka, ndo anasubiriwa katika maimamu hao 12, basi huyo ndo atakuwa atatoka. Na kwa wao Mashia wayusammunahu Muhammad bin al-Hasan al-Askari. Mashia Mahdi wao anaitwa nani? Muhammad bin al-Hasan al-Askari. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakuja Mahdi min ahli baiti, na jina lake ismuhu ismi Muhammad ibn Abdullah. Huyu ni Muhammad ibn al-Hasan. Hamuoni tofauti hiyo? Mashia hawa hamuoni tofauti yao? Na al-Askari, ukiangalia hawa Mashia wana historia ndefu na chafu kabisa katika suala zima baina Hasan na Hussein. Kwa nini ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, isiyo ya Hasan na isiyo baba yao Ali? Kwa kifupi ni mambo marefu, lakini huyu Hussein alikuja akaoa mwanamke wa Kifursi wakati dola ya Kifursi ilipopinduliwa na ikawa kuna mabinti wa kifalme, basi Hussein akabeba mzigo binti wa Kifursi. Basi hapo tena ndio ikawa sasa wale au maimamu 12 wa Mashia wote wa Kifursi. Sasa mimi nashangaa, sisi wanasema sisi ni tunatukuza Ahlul-Bait, mbona mnatukuza Fursi nyinyi? Kwa hiyo husikii hata siku moja Hasan bali Hussein. Kwa hali hii yathihirisha kwamba Mashia wana ile hali ya kupindukia mipaka katika suala hili la huyu Mahdi ambaye atakayekuja atakuwa ni nani. Kuna maelezo mengi hapa, mfano katika kitabu cha Fikru al-Khawarij wa Shia, shekhe huyu walillahi alhamdu akatoa ufafanuzi baina Mahdi wa Ahlus Sunna na Mahdi wa Kishia. Akasema ni kwamba hakuna alaka, la tujadu ayatan, hakuna ishara au alamatan au alaqatan au alaqa baina Mahdi ahli sunna wal jamaa wa Mahdi Shia ar-Rafidha. Hawa ni wawili tofauti, mtu asikachanganyikiwa akasema Mahdi ndio yule wa Kishia, kumbe hakuna alaka yote, ni vitu viwili tofauti baina mashariki na magharibi, Mahdi wa Kishia na Mahdi wa ahli sunna wal jamaa. Akatoa baadhi ya tofauti zake, akasema anna al-mahdi inda ahli sunna ismuhu Muhammad bin Abdullah, jina lake linawafiki na jina la nani? La Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma Mahdi Shia ar-Rafidha fa ismuhu Muhammad al-Hasan al-Askari. Huoni kama wawili tofauti yao? Sasa itakuwaje kwamba iwe Mahdi huyu mmoja lakini ana majina mawili tofauti? Kwa hivyo huyu wa Kishia, wao wenyewe Mashia wamemtengeneza, wanamjua, lakini sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunamjua huyu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemweleza. Akasema vile vile katika tofauti nyingine ni kwamba anna al-mahdi inda ahli sunna min walad al-Hasan wa ma'a shia rafida min walad al-Husayn. Tofauti nyingine akasema anna al-mahdi inda ahli sunna, kwamba huyu al-mahdi katika ahli sunna ni yule ambaye uladatuhu, kuzaliwa kwake na uhai wake na tabia zake, yani kimaumbile, kwa maana kama anavyozaliwa watu wengine. Na walam yujadu fil ahadith ma yadullu ala annahu yamtazu an ghairi min an-nas bi shay'in min dhalika, wala hakuna katika hadithi yoyote iliyokuja ikasema kwamba huyu Mahdi atakayekuja Abu Muhammad bin Abdullah katika min walad al-Husayn atazaliwa tofauti na watoto wengine, atakuwa ni mtu special. Hakuna hadithi hiyo. Lakini wao Mashia wamejalia kwamba fa inna hillahu wa wiladatahu kanat fi lailatin wahidatin, kwamba alikuwa mimba yake na kuzaliwa kwake ni usiku huu mmoja. Kwa amezaliwa katika usiku mmoja, mimba imetoka siku moja na mpaka asubuhi tayari azaliwa, na ikawa tena ndiyo kuingia katika hilo pango asubiriwa. Tofauti nyingine, anna al-mahdi inda ahli sunna yakhruju linasrati al-islam wal muslimin, atakuja ili kuwanusuru Waislamu na Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu dunia itakuwa imejaa dhulma. Wala yufarriqu baina jinsi wa jinsi, hatofarikisha kwamba huyu mwanamke, huyu mwanamume, huyu Mwarabu, huyu Mwafrika. Ama mahdi wa Kishia ar-Rafidha fayakhruju linasrati Shia ar-Rafidha khasatan, atakuja kuwanusuru Mashia basi. Kama si Shia hawezi kukunusuru hata kama umedhulumiwa kiasi gani.
Sasa sijui kwamba Shia Golo nao watapata nafasi hii. Anasema wal intiqam min a'daihim, Mahdi huyu atakuja kulipiza kisasi kwa maadui zao, kwa maana ya kwamba atakuja kuwakandamiza Quraishan, Makureishi, na vile vile watakuwa Waarabu wao hawatopata fursa ya kuweza kumtii, bali watakandamizwa kwa maana kwa asyuf. Tofauti nyingine ni kwamba huyu Mahdi wa Ahlus-Sunna yeye atakuja katika hali ambayo yuhibbu sahabata an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa yartadu anhum wa yatamassaka bisunnatihim, atakuwa awapenda masahaba na kuwaridhia na vile vile kushikamana na sunna zao masahaba. Na kama yuhibbu ummahat almu'minin, atakuja Mahdi atawapenda mamama wa Kiislamu, wala yadhkuruhunna, wala hatuwataja illa bitanail, katika sifa zilizokuwa aljamil. Ama Mahdi wa Kishia yeye atakuja fayabghudhu ashaba an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akifika tu Mahdi huyo basi naam, mwendo mdundo, atawachukia masahaba na wayakhrijuhum min quburihim wa yu'adhibuhum wa yuharriquhum. Mahdi akifika atafukua makaburi ya masahaba ya Umari na Abubakari na watawaadhibu na mwisho watawapiga moto petroli. Hizi ndio akida za Kishia. Au hamjawahi kusikia nyie Mashia? Nakumbuka kuna siku ambazo kwenye miaka ya 90, 90, 91 au kabla ya hapo kwenye 88, 89 mfugo, kulikuwa kuna vita baina ya Iraq na Iran. Iran wakawa wao wanapigana sasa, kwa maana sisi tunapigana kama ni vita za jihadi, tumuondoe Saddam Hussein. Na wakawa wanasema hivi chini ya kauli imamu wao Khomeini kwamba tukimaliza Saddam Hussein tunaelekea Makka na Madina, na tukifika Madina tunayaondoa makaburi mawili, tunaondoa makaburi ya mbwa wawili walozikwa pembezoni bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashia. Kwa hiyo Mahdi wa Kishia wao akija tu kaburi la Umar liko wapi? Kisha tofauti nyingine akazitaja nyingi, lakini zile ambazo tumalizia ni kwamba anna Mahdi ahli sunna yakhruju min al-mashriq, amma Mahdi Shia Rafida fayakhruju min sirt ay Saddad. Mahdi wa ahli sunna atatoka upande wa mashariki, ama Mahdi wa Kishia ar-Rafida atatoka katika pango hilo ambalo ndio asubiriwa humo atoke. Naam, tunarudi katika tafsiri yetu. Iktarabat as-saa, saa ya kufika kiyama imekurubia. Wa inshaqqa al-qamar, na mwezi umeshapasuka. Aya inafuatia nambari 2, wa in yarau, na wakiona ayatan, muujiza, bimaana wakafiri hasa. Wa in yarau ayatan, na wakiona muujiza, yu'ridu, wanapuuza. Wayaqulu, na wanasema sihrun, ni uchawi, uchawi ambao mustamirun, bimaana dhahibun batilun, ni uchawi ambao wenye kuondoka, uchawi wenye kutoweka, karibuni tutamalizika uchawi huu. Wa in yarau ayatan, na wakiona ayatan, kwa maana muujiza, kama alivyoandika Ibn Kathir, ay dalilan wa hujjatan wa burhanan, wakiona dalili na hoja na ile miujiza wa aina yote, basi wao makafiri wao yu'ridu, wanapuuza, bimaana ni kwamba yu'ridu anhu, wanapuuza muujiza huo, wayatrukuhu waraa dhuhurihim, na wanauweka nyuma migongo yao. Wa in yarau ayatan, na wakiona muujiza wowote, yu'ridu, wanapuuza, wayakulu, na wasema ya kwamba huu ni uchawi, sihrun, sihrun mustamir. Ibn Kathir ametoa hii tafsiri ya neno mustamir maana yake nini? Anasema ay wayaquluna hadha alladhi shahidnahu min alhujaj as-sihr saharana bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema kwamba huu tumeshuhudia, tuliuona, huu ni uchawi, ameturoga huyu Muhammad. Na mustamir, mu maana mustamir, ameandika Sheikh yani al-Imam, wa maana mustamir ay dhahibun, ni uchawi ambao wenye kuondoka. Qalahu Mujahid wa Qatada wa ghayruhuma, Mujahid na Qatada na wafasirina wengine wamepita kwa maana ya neno mustamir, maana yake ni uchawi ambao wenye kuondoka, dhahibun, ai maana yake ni batilun, uchawi ambao ulikuwa ni batili, na uchawi ambao la dawama lahu, haudumu, utakaa siku mbili tatu utamaondoka, basi na sisi tuendelee na mambo yetu. Wa in yarau ayatan, na wakiona muujiza wote, yu'ridu, Wapuuza bwana. Wayaqulu, na usema sihru, kwamba huu ni uchawi mustamir ambao dhahibu, uchawi wenye kuondoka huu, wala hauna manufaa yote, baadaye tutarudi katika hali zetu. Wa in yarau ayatan, na wakiona dalili yoyote, burhan, hoja yoyote, yuridu, wapuuza. Wayaqulu, na husema sihrun, ni uchawi, mustamirun, kwa maana ni wenye kuondoka. Aya inafuatia nambari 3, wakadhabu wattabau ahwaahum wa kulli amrin mustaqirrun. Basi hawa makafiri wamekadhibisha, wakadhabu, wamekadhibisha, wattabau, na wamefuata, ahwaahum, matamanio yao, wa kullu amrin, na kila jambo, wa kullu amrin, na kila jambo, mustaqirrun, mustaqirrun mumana, yani ni jambo ambalo lenye kuthubutu, yani lazima, la mahala, la mahala, litatokea, mustaqirrun, haliwezi likawa la akhirisho. Mfano suala la kiyama, hili ni jambo mustaqirrun, kwamba limethubutu, litathubutu, litatokea. Hakutokuwa na suala kwamba basi unajua tumeona watu wanapenda sana life na hivi na hivi, kwa hiyo kiama tunakiakhirisha tena miaka milioni 200 inakuja. Ikifika muda wake mustaqirrun, ni pale pale kwamba limethubutu jambo hili, haliwezi tena likaa lisifanyike. Wakadhabu, na wamekadhibisha, kwa maana hawa makafiri, anasema Ibn Kathir, kadhabu bilhaq, wamekadhibisha haki, idha jaahum, ilipowajia, wattabau ahwaahum, na wakafuata, wamefuata matamanio yao, bimaana wattabau, na wamefuata ma amaratuhum bihi arauhum wa ahwaauhum, ni yale mambo ambayo yalikuwa yameamrishwa na rai zao, yameamrishwa na matamanio yao, yani haki imekuja, wamekadhibisha. Baada ya kukadhibisha wakafuata nini? Wakafuata zile vitu ambavyo viamrishwa na rai zao na matamanio yao. Yani vitu vili hivi ndivyo ambavyo mara nyingi mtu akiacha haki basi atakuwa aendeshwa na rai zake na matamanio yake. Kwa nini? Kwa sababu ameacha haki, kwa hivyo hakuna kingine. Famadha ba'da alhaqi illa dhalal. Akasema Ibn Kathir ya kwamba wameacha hivyo wakafuata rai zao na matamanio yao, min jahlihim, kutokana na ujinga wao, wa sakhafati aqlihim, kutokana na ule upumbavu wa akili zao. Wakadhabu, wamekadhibisha, yani wamekadhibisha haki lamma jaahum, wattabau, na wamefuata ahwaahum, matamanio ya nafsi zao. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa kullu amrin, na kila jambo, wa kullu amrin, na kila jambo, mustaqirrun, ni lenye kutuka, lenye kuthubutu. Qala Qatada, amesema Qatada, maanahu, maana yake ni kwamba anna alkhaira waqi'un bi ahli alkhair wash-sharr waqi'un bi ahli ash-sharr, yani mtu wa khair atapata khair mustaqir, na mtu wa maovu atapata uovu. Hili mustaqir, hakutokuwa na mbadala. Ikawa mtu wa khairi akapata shari na mtu mwovu akapata khairi. Kwa hivyo jambo hili ni kwamba aljazau min jinsi al-amal, vile utavyotenda ndivyo utavyolipwa, ni mustaqirun, hili limethubutu, hakuna mabadiliko. Akasema Qatada katika tafsiri hii ni kwamba anasema waqala Ibn Jurayj, akasema Ibn Jurayj ya kwamba mustaqiru bi ahlihi, yani kila jambo litathubutu kwa watu wake, kama ilivyokuja katika kauli ya Qatada, mtu wa kheri atapata kheri na mtu wa shari atapata shari, wa kullu amrin mustaqir. Na vile vile tafsiri wakatafsiri ahlul ilm, mfano Mujahidi akasema yeye kullu amrin mustaqir kwa maana yaumul qiyama, na mwingine Asadi akasema mustaqir ay waqi'un, ni jambo ambalo lenye kutuka, halina ujanja wa aina yote. Wakadhabu, wamekadhibisha, wattabau, na wamefuata ahwaahum, matamanio yao. Wa kullu amrin, na kila jambo, mustaqirrun, ni lenye kuthubutu kama lilivyo vile vile. Walaqad jaahum, aya nambari 4, na bila shaka zimewajia min al-anba'i, habari, ma fihi, ndani yake habari hizo, muzdajar, kwa maana ni habari ambazo zenye kutisha, zenye makatazo, muzdajar, zina makatazo makubwa kabisa kabisa. Waqad jaa, walaqad jaahum, na bila shaka zimewajia, min al-anba, zimewajia habari hawa, ma fihi, habari ambazo ndani yake muzdajar, muzdajar yani muzdajar ni yale makatazo ambayo makubwa makubwa, Yote wana habari nayo hao, lakini bado wakawa wamepinga na wakafuata matamanio yao. Walaqad jaahum min al-anba'i, na bila shaka zimewajia min al-anba'i habari. Ameandika Ibn Kathir katika tafsiri yake, ay min al-akhbari an qasas al-umam al-mukaththibin, zimewajia habari ya visa vya nyumati zilizopita waliokadhibisha. Wamekadhibisha nini? Fi rusul wama halla bihim min al-iqab wan-nikal wal-adhab mimma yutla alayhim fi hadha al-Quran, kwamba hawa wamekadhibisha, afwan, ni kwamba zimewajia habari za nani? Za waliopita nyuma, alqasas, yani visa vya al-umam vya nyumati ambazo nyuma huko waliwapinga mitume wao. Na habari hizo hazikuishia hapa, zikaeleza kwamba hawa waliopinga mitume wamepata cha moto 1 2 3 4 5 6 7. Kwa habari zote zipo katika masala haya ya visa. Ukisema habari kwa maana za zile simulizi zilizokuja katika Qur'an, mfano watu wa Ad, watu wa Thamud, watu wa Nabii Lut, almuhim Nabii Nuh. Kwa hivyo hivi tunasema ni alqasas, ni visa ambavyo vimeelezea jinsi ambavyo wamekadhibisha hawa. Ama kwa upande wa visa, sisi msimamo wetu na ndio msimamo wa salafu saleh ni kwamba hatupapatiki hawa wanaoitwa al-qussas. Al-qussas ni watu wao kazi yao kusimulia visa tu basi. Sheikh bana tulee mawaidha, basi ataanza leo, tutaanza na kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Kimemalizika, tutaanza na kisa cha Nabii Shuaib. Kwa hivyo yeye visa tu, na ndani ya visa hivyo hawezi kupambanua kwamba lipi la Israiliyati na lipi silo. Kwa hivyo alimuhimu tu kisa kiwe kitamu kinoge na watu bwana, Sheikh bwana wewe si mchezo bwana. Sheikh ana visa vitamu wewe. Naona? Sasa maulama wametuhadharisha na hawa watu wa visa. Msiwape nafasi hata kidogo. Kwa sababu ni watu ambao mara nyingi wanaangukia katika masala ya kikhurafati. Kwa hivyo visa viko ndani ya Qur'an, lakini haimaanishi watu wakaika ihtimam kwamba wao kazi yao tu visa visa visa, hawana tauhidi, hawana akida, hawana chochote. Anasema walaqad jaahum min al-anba'i, na bila shaka zimewajia habari hao, habari ambazo ma fi ndani yake ni muzdajir. Muzdajir kwa maana amesema Ibn Kathir katika tafsiri yake, ay ma fihi wa'idhun lahum, ndani yake kuna mawaidha kwao, wapewa mawaidha anishirki watamadi ala takdhib, juu ya suala kwamba waachane na ushirikina na vile vile waachane na mambo ya kususua, ikawa mtu amesusua katika suala zima la kupinga. Na vile vile aya inayofuatia hapo mbele anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hikmatun baligha. Haya mawaidha hayo yaliyokuja kwa maana habari hizi ni hikma iliyokuwa baligha, yani imefika katika ukamilifu wa juu kabisa kabisa. Ni hikmatun baligha, ni hikma balighatun, yani yenye ukamili, yani iliyokuwa kamili, kama alivyoandika Ibn Kathir katika tafsiri yake. Maana yake ni kwamba fi hidayatihi ta'ala liman hadahu wa idlalihi liman adallahu, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ndani ya habari hizo kuna hikma iliyokamilika, hikmatun baligha. Ibn Kathir anatambua hikma hii ni ile ambayo kwamba kumbe Allah subhanahu wa ta'ala madhumuni ya kuleta visa hivyo kwa yule ambaye alikuwa yeye atakuwa ni mwenye kuongoka, ataongoka kwa visa hivyo, na yule ambaye wakupotoka basi Allah anamwachilia apotoke kwa visa hivyo. Kwa hivyo hivi visa vitakuja katika kuwagawanya watu njia mbili. Njia ya kwanza, mtu asomewa kisa apata ile tauhidi kwamba ala, kumbe hawa watu wote walikuwa wakiabudu pasipo na, yani vitu pasipo na haki. Kwa hiyo anapata tauhidi. Na kuna wengine visa hivi vinawapeleka katika dhalali. Kwa ndio maana ikawa visa hivi hikmatun balighatun, ni visa vilivyojaa au zile habari zilizojaa hikma ambayo imeenea katika hali ambayo wa kuongoka aongoka na vile vile wa kupotoka anapotoka. Hikmatun balighatun kama qala Ibn Kathir fi hidayatihi ta'ala, ndani yake Allah huwa anamuongoza liman hadahu, kwa yule mwenye kumuongoza, na vile vile Allah anamwachilia aondoke apotoke kwa yule ambaye alikuwa mwenye kupotoka. Fama tughni nudhur, fama tughni nudhur ni kwamba pamoja na visa vyote hivyo, pamoja na habari zote hizo, basi yaonekana kwamba an-nudhur yani mawaidha, maonyo. Basi maonyo haya fama tughni, Hayafaidishi, hayanufaishi. Watu wapewa mawaidha, lakini fama tughni, kwa maana hawafai kitu, hakuna msaada wowote ambao unapatikaniwa katika mawaidha yale, wakanufaika na mawaidha yale. Fama tughni nudhur, basi pamoja na miujiza hivyo, pamoja na habari hizo za manabii, lakini maonyo bado hayawanufaishi chochote.